Mungu mwema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninalihimidi jina lako lipitalo majina yote, jina la Mwana Kondoo Yesu Kristo. Ninakutukuza Mungu kutukirimia neema ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo ambayo Baba imekupendeza madhabahuni pako. Tupate nafasi hii ya kwenda kukuabudu, tupate nafasi ya kwenda kukutukuza, tupate nafasi ya kwenda kulitangaza jina lako. Kuzimu hauwezi wakakusifu Bwana, lakini sisi uliotupa neema ya pumzi ya uhai tunayo nafasi ya kwenda kukusifu. Tunayo nafasi ya kwenda kulitambulisha jina lako mbele ya wanadamu. Tunayo nafasi ya kwenda kukutambulisha Mungu wetu mbele ya watu wasiokujua wewe. Hivyo Baba yangu, ninaomba neema mimi pamoja na mpendwa wangu huyu tukaweze kuitumia nafasi hii vizuri kulitangaza jina lako. Na Roho Mtakatifu ninaomba ukapate kunitumia katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kila sauti zilizo kinyume nao ndani yetu kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha kila fikra nikiteka nyara katika jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu ninakusihi sana ukaseme nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Kama utakumbuka, nimekuwa nikijifunza pamoja na wewe kwa habari ya sifa za kanisa la Kristo lililo hai. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya sifa za kanisa la Kristo lililo hai. Na kama utakumbuka, nilizungumza sifa kuu mbili. Nilizungumza sifa ya kwanza kwamba kanisa lina uongozi. Tukalitazama hilo kwa upana kidogo, lakini tukaangalia sifa ya pili kwamba kanisa linafunga na kuomba. Katika sifa hii ya pili nilizungumza kwamba pamoja na mambo mengine nilichambua pamoja na wewe mambo gani tunaweza tukayaombea. Na kwa kweli jana tuliangalia jambo moja tu kwamba tunaweza tukaomba kwa ajili yetu wenyewe. Na kwa sababu nimeweka dhamira ya kutamani kupiga hatua katika somo hili, acha leo nijielekeza katika mambo mengine manne. Nilizungumza kwamba jana kwamba kuna mambo matano tunaweza tukayaombea. Sio kwamba hapo ndo tumefunga, hapana. Tunaweza tukaomba zaidi ya hapo, lakini mimi nitaka niseme mambo matano. Jambo la kwanza nisema kwamba tunaweza tukaomba kwa ajili yetu wenyewe, lakini jambo la pili tunaweza tukaomba kila mmoja kwa wengine. Yakobo 5:16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Nataka niweke jambo hili wazi, mpendwa mwana wa Mungu. Maandiko yanapozungumza kwa habari ya kuungama dhambi zetu sisi kwa sisi, haizungumzi kwa ajili ya watu wengine, isipokuwa inazungumza kwa watu walioko ndani ya neema ya wokovu. Maandiko haya yanatufungua macho kwamba sisi tulioko ndani ya wokovu, kumbe kuna mazingira ambayo tunaweza tukakoseana sisi kwa sisi. Tukikoseana sisi kwa sisi, tunaweza tukaungama dhambi zetu sisi kwa sisi, tukaombeana, tukapata kuponywa. Nataka nikupe siri, mpendwa mwana wa Mungu. Nataka nikupe siri hii. Kuna mazingira mengi sana kwenye kanisa tunakoseana. Kuna mazingira mengi sana kwenye kanisa tunavunjiana adabu. Kuna mazingira mengi sana kwenye kanisa tunakoseana heshima. Dawa pekee Biblia inasema tunapaswa kuungama kila mmoja kwa mwenzie na tukaombeana. Ukijifunza kumwombea mtu ambaye amekukosea, ukijifunza kumwombea mtu ambaye umemkosea, moyo wako utaponywa kwa namna ya ajabu sana. Na Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, tena akiomba kwa bidii. Maombi yetu tunapomwomba Mungu kwa bidii huwa yana majibu. Usichoke mpendwa mwana wa Mungu kuomba. Usichoke kuomba. Mtu awaye yote asikuzuie kwenye kuomba. Kitu kiwacho chote kwenye maisha yako kisikufanye ndugu ushindwe kuomba. Kazi isikufanye ushindwe kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu.
Ubize wowote ule usikufanye ndugu ushindwe kuomba. Biashara isikufanye ushindwe kuomba. Tunaweza tukaomba kweli, inawezekana kabisa wakati mwingine tukashindwa kwenda kukusanyika kanisani kuomba kabisa, inawezekana tukashindwa sababu ya majukumu tulionayo. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, hii haiwezi ikatuzuia sisi kuomba katika mazingira ambayo tunaweza tukawa peke yetu. Haiwezi ikatuzuia kuomba. Haiwezi kukuzuia wewe kuomba nyumbani kwako. Haiwezi hii kukuzuia wewe kuomba ukiwa nyumbani kwako. Haiwezi kukuzuia wewe kuomba katika biashara yako. Haiwezi kukuzuia kuomba katika ofisi yako, kwenye mashamba yako, kwenye mifugo yako. Haiwezi kukuzuia kuomba, kwa sababu Mungu pia uko naye katika mashamba yako na biashara yako na ofisi yako. Unaweza ukaomba, unaweza ukaomba mahali popote, unaweza ukaomba mazingira yoyote, unaweza kuomba. Tukiweka nia ya kuomba, tunaweza kuomba. Kwa hiyo kila mmoja kwa mwingine tunaweza tukaomba. Tunaweza kuomba. Jambo la tatu, tunaweza tukaomba kwa ajili ya huduma katika mwili wa Kristo. Na nadhani hili ni jambo ambalo kidogo limesahaulika sana kwenye kanisa. Na ninaweza nikakiri kwamba kwa sehemu kubwa labda sisi sana sisi wachungaji tunaweza tukalaumiwa. Tunaweza tukalaumiwa labda kwa namna moja au nyingine, kwamba hatujaweza kuwafundisha watu vizuri kwa habari ya kuwaombea viongozi. Inawezekana kanisa hatujafundisha vizuri namna ambavyo kanisa linapaswa kuwabeba viongozi wa kanisa kwenye maombi. Lakini Waebrania 13 mstari wa 18 Biblia inasema tuombeeni, maana tunaamini tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Biblia inasema hivyo. Inazungumza kwa habari ya kuombea viongozi. Kwenye Wathesalonike wa pili 3:1 inasema hatimaye ndugu, tuombeeni, neno la Bwana liweze liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Mpendwa mwana wa Mungu, ningeweza kukupa siri hii moja muhimu sana. Kama ulikuwa hujui, moja ya watu wanaoshambuliwa kwenye kanisa ni viongozi wa kanisa. Viongozi wa kanisa wanashambuliwa sana. Bwana Yesu akazungumza mithali moja akasema, imeandikwa kwamba utampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Hii ndio formula ya kuzimu. Formula ya kuzimu ikiweza kupiga uongozi, formula ya kuzimu ikiweza kupiga uongozi, ujue kundi lazima litatawanyika. Formula ya kuzimu inapenda kumpiga ule kiongozi wa kundi na viongozi wote kwenye kundi ili kuweza kudhoofisha kanisa. Na ndio maana ni muhimu sana kuombea viongozi katika kanisa. Tunaweza tukawaombea nini? Viongozi tunaweza tukawaombea kwanza usalama wao wa kimwili na wa kiroho. Tunaweza tukawaombea kwa habari ya mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Tunaweza tukawaombea Mungu awape mafunuo. Tunaweza tukaombea Mungu awape umoja. Tunaweza tukaombea mambo mengi sana. Kwa kweli kuna mambo mengi sana wewe mwenyewe unaweza ukaongezea mambo ambayo tunaweza tukamwambia Mungu kwa habari ya viongozi wetu. Viongozi wetu ndugu ni wanadamu. Tunaweza tukamwambia Mungu pia Mungu aweze kuwasaidia, awaepushe na uovu. Kristo anasema tuombe kwamba tuepushe na ule mwovu. Tunaweza tukaombea viongozi wetu Mungu awaepushe na uovu. Moja ya kashifa kubwa sana kwenye kanisa leo ni namna ambavyo viongozi wetu wanaanguka kwenye uovu, makosa na dhambi katika hali ya kizembe sana, katika hali ya kizembe sana. Lakini si rahisi kusema hali ya kizembe. Lazima tuelewe kwamba viongozi pia na sisi ni wanadamu, tunaweza tukawa na matamanio ya kibinadamu. Kwa hiyo tusipoweza kusaidiwa na Roho Mtakatifu, tusipoongozwa na Roho Mtakatifu, na tusipokuwa katika hali ya kuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa maombi yako, ndugu, hatuwezi kupasua. Hatuwezi kupasua katika nyakati hizi ngumu sana ambazo tunaziishi katika maisha yetu haya ya kumtumikia Mungu. Jambo la nne, tunaweza tukaomba kwa ajili ya wagonjwa na wanaosumbuliwa na mambo kadha wa kadha. Hili ni jambo lingine ambalo kama kanisa tunaweza tukalibeba kwa ajili ya kuomba. Yakobo 5:13 mpaka 16 nasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Biblia inatuelekeza namna ambavyo tunapaswa kuombeana, kuomba kwa ajili ya wagonjwa Na wanaosumbuliwa na udhaifu kadha wa kadha. Kuna watu wanateswa na nguvu za giza. Kuna watu wanateswa na nguvu za kichawi. Kuna watu wanateswa na nguvu za kiganga. Kuna watu wanateswa, mpendo wangu. Kwa hiyo tunapaswa kuwaombea. Sifahamu wewe mara ya mwisho ni lini ulimuombea mgonjwa. Sasa ninapozungumza kwa habari ya kumwombea mgonjwa, haimaanishi kwenda kuweka mikono juu yake tu, hapana. Inazungumzwa kwa namna ambavyo tunaweza tukawa na mzigo wa kuomba kwa ajili ya wagonjwa, kuomba kwa ajili ya wagonjwa kwenye nyumba zetu, kuomba kwa ajili ya wagonjwa kwenye kanisa, kuomba kwa ajili ya wagonjwa kwenye mitaa. Unajua kuna wakati ndugu, tunapaswa kusimama kwenye mahali palipobomoka katika majira yetu kwa ajili ya kuzuia maradhi, kwa ajili ya kuzuia magonjwa katika ulimwengu wa kiroho, kwa ajili ya kuombea familia, kwa ajili ya kuombea anga la mtaa, anga la kijiji, anga la kata, anga la wilaya, anga la mkoa, anga la nchi. Tunaweza tukasimama kwenye nafasi zetu tukaomba kwa ajili ya watu na maradhi na magonjwa, tukamwambia Mungu akaweze kuponya, tukamwambia Mungu akaweze kuzuia, tukamwambia Mungu akaweze kutusaidia. Tunaweza kama kanisa tukaomba na Mungu akaweza kutuponya. Tunaweza tukaomba, mpendo wangu, na Mungu akaweza kutuponya. Biblia inasema kwamba tunaweza tukaomba kwa ajili ya watu ambao wamepatwa na mabaya, wamepatwa na magonjwa. Tunaweza tukawaombea na Mungu mponyaji, Yehova Rafa, anaweza akawaponya. Yeye ndiye Mungu anayetuponya. Sikiliza ndugu, madaktari wanaweza kufikia hatima, lakini Mungu hajawahi kufikia hatima. Mungu anaweza kufanya mambo yote, alitakalo lolote anaweza akafanya. Umesumbuliwa na ugonjwa kwa namna gani? Mungu anaweza akakuponya. Inawezekana umesumbuliwa na kansa, umesumbuliwa na kansa kwa muda mrefu, umesumbuliwa na kansa na umeshaambiwa kwamba ndugu, kansa haiponyeki. Leo asubuhi ya leo ninapenda kukutangazia ya kwamba Yesu anaweza akaponya kansa. Umesumbuliwa na ugonjwa wowote, umeambiwa na madaktari, ya mwingine ulienda hospitali wakakurudisha, wakamwambia rudi tu, ulienda Muhimbili wakakurudisha, ulienda Sokoine wakakurudisha, ulienda sijui wapi wakakurudisha. Oh, ninapenda kukutangazia katika jina la Yesu, Yesu anaweza kuponya ugonjwa wowote. Unaweza ukachukua hatua ya kiimani. Unaweza ukachukua hatua ya kiimani Jumamosi ya leo tutakapoenda kuomba, ukachukua hatua ya kiimani kabisa na Bwana anaweza akakuponya. Mungu aliye hai anaweza akakuponya. Lakini jambo la tano ambalo ningependa kuomba, ambalo ningependa kukuelekeza, ambalo tunaweza tukaomba kwa ajili ya watu walioanguka katika dhambi. Waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 16 inasema, mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Anasema tunaweza tukaomba kwa ajili ya dhambi sio ya mauti. Dhambi ya mauti hatuwezi tukaiombea, hatuwezi tukaomba. Unajua kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo mauti. Sijui kama muda utatosha kulisema hilo, lakini ninachoweza nikasema hivi, tunaweza tukaomba kwa ajili ya watu walioanguka katika dhambi. Kwenye kanisa tuna watu, sio wote wanasimama katika neema ya wokovu, lakini kwa namna ya kipekee kabisa Mungu ametupa rumu, ametupa nafasi ya kuweza kuwaombea watu ambao wanaanguka dhambini, ili aweze kuwarejesha katika pendo lake, aweze kuwarejesha katika kusudi lake, aweze kuwarejesha katika mapenzi yake. Mungu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kusihi sana mpendwa mwana wa Mungu, tuweze kuitumia nafasi hii, tuweze kuitumia rumu hii kuombea watu ambao wameanguka dhambini. Tulikuwa tumeokoka pamoja nao, lakini unajua wewe unafahamu, mimi sifahamu wewe umeokoka lini. Sifahamu wewe lini ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sifahamu wewe lini ulianza kumtumikia Mungu. Lakini unaweza ukaangalia, ukipiga picha kurudi miaka kadhaa nyuma, unaweza ukachukua tu picha hata miaka 3 iliyopita, watu ambao ulikuwa unamtumikia Mungu pamoja nao, kuna baadhi yao unaweza ukawa unajua kabisa wamerudi nyuma. Mungu ametupa nafasi kibibilia na kimaandiko, tunaweza tukaombea watu ambao wameanguka kwenye dhambi, watu ambao wamerudi nyuma, tunaweza tukaombea rehema, tunaweza tukaombea rehema. Na Mungu awarejeshe, kwa sababu anaweza akawarejesha. Mungu anaweza akawarejesha. Biblia inasema mwenye haki anaweza akaanguka mara 7, lakini Bwana anaweza akamuinua tena. Oh, kama ni mapenzi ya Mungu tena kumuinua, tuombe kwa ajili yao, Bwana anaweza akawainua. Lakini si hivyo tu, tunaweza tukaomba kwa ajili ya wenye dhambi. Nadhani hapa kuna mtego mzuri sana ambao adui ametushindi. Tunaweza tukaombea watu wenye dhambi. Tunaweza tukaombea watu ambao hawajaokoka kwenye mitaa yetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye mazingira yetu, kwenye ukoo wetu. Tunaweza tukawaombea. Nimekuwa na desturi ya kuombea watu kwenye ukoo wetu, watu ambao hawajaokoka, kwa sababu ninawafahamu kwenye familia yetu, huwa ninawataja hata wakati mwingine kwa majina yao.
Ninaweza nikakwambia ukashangaa, lakini huwa ninawaombea. Huwa ninawaombea kwa majina yao. Nawaambia Mungu, niomba umuokoe, muokoe fulani, muokoe fulani. Ninatamani kwenda naye mbinguni. Ninadhani tunapaswa kuwa na aibu ndani yetu wapendwa tuliookoka. Tunapaswa kuwa na aibu. Kwa nini tufurahie sisi kwenda mbinguni wazazi wetu hawajaokoka tuwaache waende jehanamu? Kwa nini tufurahie kwenda mbinguni watoto wetu tuwaache waende jehanamu hawajaokoka? Kwa nini tufurahie kwenda mbinguni alafu kaka zetu, dada zetu hawajaokoka tuwaache waende jehanamu? Oh, kwa nini tufurahie kwenda mbinguni? Unajua kabisa ofisini kwenu kuna watu hawajaokoka. Unajua kwenye biashara yako, jirani yako ambaye unapanga naye genge, jirani yako ambaye umepanga naye kwenye frame, unajua kabisa hajaokoka. Kwa nini usimuombe? Kwa nini usimbebe kwenye maombi? Kwa nini usimwambie Mungu, ninamwombea kwa ajili ya mama Yohana, ninamwombea kwa ajili ya mama Fatuma, ninamwombea kwa ajili ya baba Johni, ninamwombea kwa ajili ya baba fulani. Kwa nini tusimwambie, ninajua Bwana hajaokoka, hajakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamwombea Bwana, ninaomba Mungu kamuokoe. Kwa nini tusiombe kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka? Kwa nini tusiombe Bwana? Ndugu yangu, tunawafahamu, si kwamba hatuwajue. Huu ni wajibu wa kibibilia, tunaweza tukawaombea na Mungu anatamani kuwaokoa. Kuna watu inawezekana kwenye jamii tayari tumekwisha kuwawekea mpaka wa kwenda jehanamu, lakini ndugu, asubuhi ya leo ninakusihi kwa jina la Yesu, tuchukue hatua ya kuwaombea ili Mungu aweze kuwasamehe, ili Mungu aweze kuwarehemu. Tunaweza tukawaombea. Kuna watu ndugu, kuna makundi ya watu kwenye jamii hata hatujahubiri Injili, tumebaki kuwahukumu tu, tumebaki kuwahukumu, tunasema hao ni mafirauni. Lakini wakati gani tumechukua nafasi ya kwenda kuwaombea waweze kuokoka? Wakati gani tumeweza kuwaombea? Wakati gani tumechukua nafasi ya kwenda kuwatangazia habari njema za wokovu, ya kwamba Yesu anasamehe hata katika dhambi ambayo imekutesa, hata katika dhambi hii, hata katika uchangudoa huu, hata katika ushoga huu, hata katika mambo ujambazi huu, hata katika ulevi huu, Yesu anaweza akakusamehe. Mara ngapi tumewafuata? Mara nyingi tumewahukumu na kusema haya ni mafirauni, yataenda tu jehanamu. Hatuna nafasi ya kuwaombea, hatuna nafasi ya kwenda kuwatangazia Injili, hatuna nafasi ya kwenda kuwaombea kwamba haya unayofanya hayafurahishi jamii, hayafurahishi Mungu. Hatuna nafasi hiyo. Tumebaki tumejifungia kwenye masimu yetu na kuwahukumu, tumebaki kujifungia kwenye majumba yetu na kuwahukumu, lakini hatuna nafasi ya kwenda kuwahubiria Injili na kuwaambia kwamba haya sio mapenzi ya Mungu, unapaswa kutubu na kuacha dhambi hii. Tunapaswa kuchukua hatua ya kiimani kabisa kuwaombea watu ambao wako kwenye dhambi. Biblia imetupa nafasi hiyo. Biblia imesema wazi kabisa ya kwamba waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 16, mtu akimuona ndugu yake. Ndugu ni nani? Ndugu ni mtu yeyote isipokuwa wewe. Ndugu ni mtu yeyote isipokuwa wewe. Ndugu anaweza akawa ni wa damu, ndugu anaweza akawa ni mtu ndani ya kanisa, ndugu anaweza akawa ni jirani yako, ni ndugu yako huyo. Sasa Biblia inasema mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyokuwa na mauti. Kwenye Yakobo sura 5 kuna neno nadhani zuri hapa la kufurahisha. Yakobo sura 5 kuanzia mstari wa 16 tuligusia kidogo, lakini hebu acha niende ndani kidogo. Yakobo sura 5 kuanzia mstari wa 16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake, okay, ngoja nirudi nyuma kidogo. Sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14 anasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kumbe hata kama mtu akiwa amefanya dhambi, tukimwombea kwa imani, Mungu anaweza akasamehe. Oh, ni mara ngapi tumechukua hatua ya kiimani kumwombea mtu ambaye yuko kwenye dhambi? Nafikiri mara nyingi sana tumekuwa hatufanyi hivyo, tumebaki kuwahukumu watu ambao Mungu amewaumba, na tunaweza tukaombea na Mungu akaweza kusamehe. Kwa hiyo asubuhi ya leo niombe kuchukua nafasi hii Jumamosi leo katika sehemu ya maombi ambayo tunaweza tukaenda kuyaomba. Moja ya ombi ambalo ningependa ulibebe mpendwa, muombee mtu, waombee watu kadhaa. Hebu beba watu watano uwaombee, ambao unajua kabisa kwamba hawajaokoka, unawajua. Ninataka nikwambie mpendwa, tuwabebe twende tukaombee. Ni nzuri sana kujizoeza kuwa na maombi kwa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, lakini ni vizuri zaidi tukiweza kujizoeza kama kanisa la Mungu kukusanyika kwa ajili ya maombi, tukawa na maombi ya pamoja, maana kuna nguvu zaidi. Kuna neno la kinabii anasema kwamba mtu mmoja anaweza kuwa watu 1000, lakini watu wawili wanaweza kuwa makumi elfu. Kwa tunaweza tukabeba jambo hili, tunaweza kama kanisa. Kama mtu mmoja anaweza kafanya mambo makubwa, watu wawili wanaweza kafanya mambo makubwa zaidi. Biblia inasema Bwana Yesu anasema wazi, anasema kwamba wawili wenu watakapokubaliana katika jambo lolote, wakiomba, Baba yetu wa mbinguni atawatendea. Oh, hili ni jambo la kipekee sana. Kumbe tunaweza tukaunganisha nguvu pamoja. Watu wawili wanaweza wakakubaliana jambo wakaomba, Baba atawatendea. Pata picha watu 10 wakikubaliana katika jambo lolote, unategemea mlipuko gani utaweza kutendeka? Kama watu wawili mbingu zinaweza zikaitikia, je, watu 10 unategemea nini inaweza kufanya? Kama tukitambua unabii huu, kanisa tunaweza tukasimama kwenye nafasi yetu tukaomba na Bwana akatenda. Kanisa tunaweza tukasimama kwenye nafasi yetu tukamlingana Bwana, tukamwambia Mungu na Mungu akaweza kutenda. Tunaweza ndugu, tuitumie nafasi hii vizuri. Tuitumie nafasi hii vizuri. Kuna nguvu kubwa sana katika maombi. Kuna nguvu kubwa watu tukisimama pamoja kuweza kuomba. Unajua tunapokuwa wawili watatu, kuna kutiana joto, kuna kutiana joto na kutufanya sisi kuwa na bidii. Unajua ndugu, maombi bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwa haipendezi. Kwa hiyo ni muhimu tunapokutanika tumruhusu Roho Mtakatifu kutuongoza katika maombi yetu. Okay, kuna maombi manne ambayo ninaweza nikakushirikisha. Ombi la kwanza, tuendelee kuomba rehema kwa namna ambavyo inawezekana hatujasimama kwa uaminifu kumtumikia Mungu katika mwaka huu tangu uanze. Inawezekana hatujasimama kwa uaminifu. Inawezekana tuliweka agano na Mungu kwamba tunataka tukakutumikia wewe, lakini kiukweli hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu. Hili ni ombi muhimu. Taja maeneo mbalimbali ambayo hujawa mwaminifu wewe mwenyewe mbele za Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 9 anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni Mungu mwaminifu na haki, atatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Beba ombi hili, itakusaidia. Omba rehema mbele za Mungu kwa namna ambavyo hujasimama kwa uaminifu. Lakini ombi la pili, hebu omba kwamba Mungu aachilie bidii ya kuomba ndani yako binafsi, ndani ya kanisa lako na nyumbani, ndani ya kundi lenu la maombi, ndani ya fellowship yenu, ndani ya kanisa lenu la mtaa, ndani ya kundi lenu la uinjilisti. Omba neema ya bidii ya kuomba. Ombi la tatu, omba kwamba Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu, akujaze roho ya neema na ya kuomba. Kwenye Zekaria 12 mstari wa 10 iko ahadi hiyo kwamba Mungu anaweza akatumwagia roho ya neema na ya kuomba. Jambo la mwisho, muahidi Mungu kwamba utajitoa kwenye huduma ya uombaji, kubeba mahitaji yako binafsi na watu wengine. Biblia inasema kwenye Yakobo 4 mstari wa 2, hatuna vitu kwa sababu hatuombi. Tukiomba Mungu anaweza akatupa. Ndugu, unataka nani akubebee mahitaji yako kwenda mbele ya kiti cha enzi? Nani akubebee? Beba mahitaji yako na Mungu yuko tayari kwenda kukutendea. Na mimi kwa sehemu tu nitaenda kuomba kwa ajili kwanza, kwa ajili ya mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Natamani kuomba na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia nitaenda kuomba kwa ajili yako ambaye unatamani Mungu akupe bidii ya kuomba, akupe bidii ya kufunga. Kuna mtu mwingine anasema hakumbuki hata mwaka huu alifunga lini. Lakini asubuhi ya leo nitaenda kuomba neema ya bidii ya kuomba ndani yako. Lakini ningependa kuomba kwa ajili ya mtu kwanza ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu sema, e Bwana Yesu. Sema kwa imani kabisa. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaungama uovu wangu na makosa yangu na dhambi zangu. Ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniongoze Bwana, unitie nguvu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaomba, e Bwana, nipe nguvu ya maombi. Roho yako ya neema na ya kuomba iwe juu yangu, sawa sawa na ahadi yako katika nabii Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 umesema, e Bwana, Sayuni na Yerusalemu tutamwagia roho ya neema na ya kuomba. Nami asubuhi ya leo ninaomba Bwana unimwagie roho yako ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu. Sasa twende mbele za Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu mkuu, na mimi ninakushukuru Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali Yesu kupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamuinua mikononi mwako Baba, ninaomba neema kwa ajili yake. Mungu wa mbinguni, ninaomba neema kwa ajili yake. Mungu mtakatifu, ninaomba neema kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Ninakushukuru kwa ajili ya mjoli wako huyu Bwana, kukupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nami ninamdhabihu mikononi mwako. Mungu wangu, ninaomba neema yako Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yake. Ninaomba neema sasa kusimama imara katika wokovu. Ninaomba nguvu Baba kusimama imara, e Bwana. Mpe neema kusonga mbele, mpe neema kupiga hatua, mpe neema Bwana wa majeshi, mpe neema katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba iwe juu yake, ukamfadhili Jehova, ukamtie nguvu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukae pamoja naye, ninaomba Mungu wangu ukae pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa uzima, ninaomwombea mtoto wako huyu, ukampe karama, ukampe nguvu, ukampe utumishi, umpake mafuta matakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe juu yake, roho ya neema na ya kuomba Baba ninaomba iwe juu yake, mafuta mabichi ya uombaji, juhudi ya uombaji kwa jina la Yesu Kristo, juhudi ya kufunga na kuomba, ninamwombea mjoli wako katika jina la Yesu. Baba ninaomba ukamtumie, Mungu wangu ninaomba ukamtumie katika jina la Yesu Kristo, ukamsaidie, ukamfunulia mpasayo, ukamtumie Baba katika nyakati hizi za siku za mwisho. Bwana ninaomba ukamsaidie, ninaomba neema yako Baba katika jina la Yesu. Lakini pia Baba ninaomba kwa ajili ya mtu yeyote ambaye asubuhi ya leo anatamani kuponywa katika ugonjwa wowote, katika udhaifu wowote, na neno lako limesema ya kwamba Baba yuko mtu miongoni mwetu ambaye ni mgonjwa. Baba tuombe kwa ajili yake. Mtoto wako huyu ni mgonjwa, nami ninamwombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi Baba amekaa kwenye kitanda hiki kwa miaka mingapi, haijalishi amesumbuka katika hospitali hii kwa miaka mingapi, Baba asubuhi ya leo ninasimama na neno hili la kinabii la uponyaji wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji Bwana, ninaachilia nguvu yako uponyaji, umponye Bwana wa rehema katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji kwenye mifupa, ninatamka uponyaji kwenye damu, ninatamka uponyaji kwenye nyama, ninatamka uponyaji kwenye ngozi, ninatamka uponyaji kwenye mifumo mbalimbali ya mwili wake katika jina la Yesu. Baba ninaponya, ninaponya ugonjwa huu, ninaponya udhaifu huu, ninaponya kwa jina la Yesu, na nguvu yako Baba imwatamie. Lakini pia ninaibariki Jumamosi ya leo, kila anapoenda kuingia na kutoka, kila jambo anaenda kulifanya ninalibariki kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako uponyaji Baba ukawe juu yake, mkono wako Mungu wa uponyaji Mungu ukawe juu yake Baba, ukambariki kila anapoenda kuingia na kutoka, baraka zikaambatane naye, maana umeahidi kwamba tukisikiza sauti yako kwa bidii baraka zitatufuata. Nami ninaomba baraka zimfuate mjoli wako, ukamsaidia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Ninaamini utafanyia kazi haya ambayo nimekuelekeza, na Mungu wa neema zote akufanikishe. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida. Shehiru 0758443873, 0758443873.